Tunamkaribisha katibu kwa matangazo. Karibu Baba Askofu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mengi yameshaongelewa. Ni jambo langu la kwanza niweze kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuhudhuria mkutano huu kuanza jana mpaka leo. Hongereni sana. Ni kama tunavyoongea kwamba ili uweze kuishi unahitaji kuadhimisha. Tunaadhimisha liturujia, tunaadhimisha maisha yetu. Mikutano yetu hii ya kutukutanisha hivi inaimarisha umoja wetu na tunajitambua zaidi kama wamoja wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo wale ambao hawajahudhuria kama wanaumwa basi Mungu awaponye, wale ambao wamedharau basi Mungu aendelee kuwapa uelewa zaidi wa mikutano kama hii na kukutana hivi, basi waweze kuja mwakani, waweze kuchota neema hii kubwa ya kukutana pamoja hivi. Inafurahisha na inapendeza kukutana pamoja na kuongea masuala haya pamoja. Najua kwamba tunakuwa na mambo mengi sana ya kuongea ambapo kila mmoja angependa aongee, lakini katika muda huu hatuwezi kufanya hivi. Sasa sivyo, tunahitaji mwezi mzima wa mkutano ambapo haiwezekani. Haya tuliyoongea ni ya muhimu, yatatuongoza katika utume wetu tunapoelekea huko parokiani. Kwa namna pekee nimshukuru sana Katibu Katekesi Taifa kwa kuongea na sisi, kutupa ufafanuzi mzuri, na kwa namna nyingine naweza kusema amekuwa mwalimu, ametufundisha na tumeweza kuelewa kwa ajili ya utendaji wetu. Tunakushukuru sana, ingawaje ulikuwa unasema umealikwa. Unapoalikwa maana ndio hivyo. Kualikwa unaweza kualikwa kufanya kitu chochote kile, ni kama alivyoongea hivi, nimealikwa kufanya hivi. Niwashukuru tena mkurugenzi wa katekesi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mkurugenzi mwenza, mratibu, viongozi, kamati tendaji ya makatekesi ya jimbo kwa kuratibu vizuri mkutano huu kuanzia na semina mpaka leo hii. Nawapongeza sana. Na vile vile tunapokutana hivi, tunapoenda nyumbani kule, ni muhimu sana tufanye tathmini kila watu katika dekania yao. Mikutano hii inatusaidia vipi na tunajifunza nini? Ina maana kwetu. Fanyeni tathmini hiyo, afuleteni mrejesho. Kitu gani cha kuboresha, namna gani tuende, ni muhimu sana. Sasa kwa mtindo huu ndio maana tunaweza tukaendelea tukafika sehemu ambayo ni nzuri. Na wale waliotoka mbali basi tunawashukuru kwa kufika. Ndugu yangu wa Mafia, Mzungu naye lala, hongera kwa kufika pamoja na wenzako wa Mafia. Wako wangapi jamani? Wawili. Asanteni sana, hongera. Na dekania ya Kilimahewa, msimame bwana tuwaone wote. Ndio hawa, wengine hawajafika Wengine wako shuleni Peleka salamu zetu kwa hawa ambao hawajafika. Asanteni sana. Nasema kwa sababu ni dekania za mle za pembeni, lakini wengine wote ni wa hapa hapa tu. Mimi ni mara ya kwanza tangu niingie katika ofisi hii kushiriki na ninyi katika mkutano huu. Kwa hiyo nifikiri katekisa analeta kibagizo, kumbe ni muda umefika huko. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa na ninyi, na hata nilipokuwa kwenye kikao jana, tulikuwa na kikao chetu, nilisema kesho nitakuwa na mkutano na makatekisi. Askofu mkuu amesema kila la heri, wasalimie sana. Kwa hiyo askofu mkuu anawasalimu sana, pamoja na pacha wangu vile vile anawasalimu sana. Na haya tuliyoongea, kama nilivyosema, kuna niliyoyachukua.
Ijumaa hii tutayangalia yote, na kama kutakuwa na azimio fulani ambalo ni la pekee litatoka katika uongozi, basi ningependa nilichukue kabisa ili nisije nikakosea kwa ajili ya kuliwakilisha katika mkutano huo ili tuweze kulijadili pamoja. Lakini kumbukeni kwamba askofu mkuu pamoja na sisi wasaidizi wake tunajadili sana. Kuna mkutano mmoja tulihudhuria kule TEC, katibu mkuu wa katekesi taifa akaanza kuongelea jimbo kuu la Dar es Salaam. Sasa ndiko atakotoka mwenyekiti wa katekesi taifa. Tutaweza kusema, lakini ilikuwa ni neno tu, tutaweza kusema, lakini alisema mapungufu yaliyo jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tukazane kwa ajili ya kuyamaliza mapungufu haya, hasa katika ufundishaji wa dini shuleni. Tujitahidi na tuende mbele na tuweze kumaliza vizuri. Na kama nilivyowaambia, makatekisa tujielewe na tujitambue vizuri. Kwa kujitambua vizuri, hata maparoko wakati mwingine ataweza kutufuata kwa sababu tunajitambua vizuri. Kila mtu katika nafasi yake. Usije ukachukua nafasi ya paroko. Maana mwingine anaweza kusema mimi, akatangaza mambo yake huko bila ruhusa ya paroko. Hiyo sasa ni kitu kingine, kutafuta madaraka. Kuna vishawishi hivi vingi, Mmoja wapo ni madaraka. Unaweza kukushawishi ukashangaa unaanza kukaa kichwani kwa paroko, ambayo sasa mtaleta ugomvi. Na mjihadhari sana, nasema ulinzi wa mtoto. Walinde watoto wenu hawa mnaokaa nao, mnaowafundisha ninyi kama wazazi wa pili. Kwa hiyo mwalinde vizuri, wajisikie nyumbani wakiwa parokiani, wakiwa kanisani. Na kama mmegundua, tunapokuja kwenye vipaimara huko, hata wengine wanasema wanashindwa kulala usingizi, nani anakuja kesho, wanatunyanyasa. Kuna wengine wamesema, nilipokea taarifa hizo kwamba pamoja na katekesi mwekee uwezo mtoto wa kuishi yale anayojifunza. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kwa mtindo wetu na sisi huko tunauliza maswali yetu, na ndio maana tunasisitiza vile vile elimu ya Biblia, watoto wajue Biblia, na wenyewe mkazana. Na huwa wanafurahi sana ambapo makatekisa mnasaidiana huko, swali liliulizwa vipi, na sasa huko mnachukua maswali yote mnawafundisha watoto. Hongereni. Kwa sababu hatua hiyo tunaenda mbele. Maana ukidumu tu kwenye katekesi, katekesi ni nini? Ekaristi ni nini? Watoto wanaimba, lakini mimi nakuja kwa mtindo wake. Lakini lengo waweze kuelewa ekaristi ni nini. Kwa hiyo tunafanya hivyo makusudi. Kwa hiyo msikasirike, mkikasirika tunafurahi sana. Kama wanavyosema vita vya panzi, furaha. Mkikasirika sana sisi ndio tunafurahi sana, kwa sababu elimu inaingia vizuri. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri katika hayo, na tunapoanza vipindi vya kipaimara basi kazaneni kwa ajili ya watoto hao kuandaa vizuri. Kwa hiyo kufundisha dini shuleni, lakini vile katekesi mnayoitoa kwa watoto wenu wale wa mafundisho ya sakramenti, jitahidini sana. Kwa sababu mtoto unamuuliza kwa kumzunguka kwa kile kile alichojifunza, lengo aweze kiweze kumfaa kwa ajili ya maisha yake. Niwatakie kila la heri na Mungu aendelee kuwategemeza katika utume wenu. Msikate tamaa. Kumbukeni wote tunapita njia hiyo hiyo. Ukikata tamaa ukawa ni wa kulalamika tu kila siku na utaugua. Tunapokea, tunafanya kwa moyo na tunaenda mbele. Tumsifu Yesu. Kabla ya baraka, siku na matangazo kwanza, alafu tutabariki na chakula.